Aina ya viroba katika baadhi ya vituo vya daladala jijini Dar es Salaam unatajwa kuwa ni moja ya sababu ya baadhi ya madereva wa daladala na bodaboda kutumia pombe hiyo na kusababisha ajali za barabarani. Waandishi wetu wa habari za mwisho wa juma Hadubini wamefuatilia swala hilo na kubaini uuzwaji wa pombe hiyo.
Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam. Hiki ni moja ya vituo kadhaa jijini hapa ambapo pombe aina viroba inauzwa.
Vinakaa vingapi humu ndani?
Mimi nachoasa kama wana tabia hiyo waache, kwa sababu ni hatari pindi yanapotokea majanga, kwa sababu tunabeba roho za watu. Kwa mfano kama hii gari na watu karibu 30 na yani tuseme kama 50. Sasa unapokunywa kiroba, kwa sababu maamuzi yako yanakuwa, unajua unapokunywa pombe na unapokuwa kwenye vyombo vya moto, maamuzi yako yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kinaweza kutokea ajali ambayo ya bap ukashindwa kuepuka, kwa sababu unakuwa akili ishavurugika.
Haitakiwi uwe mlevi. Inatakiwa ukishaingia kwenye udereva, hata mimi mwenyewe hapa ndipo ni dereva, lakini unaona na labda najaza jaza magari. Sawa? Na kueleza hali halisi. Ila inatakiwa hivi, usiwe mlevi. Umeshaingia kikazi. Hata wewe mwenyewe una ofisi yako, unaingia ofisini, haitakiwi ulevi. Mimi hapa nasimamia hapa siri, lakini silevi kwanza. Mpaka nimalize kazi kabisa ndio labda ndio
Sasa unawaambia nini wale madereva ambao wanakunywa huku wakiwa kazini?
Viroba. Viroba haitakiwi. Haitakiwi kabisa.
Katika kazi zetu zinavyokwenda zinakuwa ni ngumu sana kutokana na wakishakunywa viroba vyao na kuja na kusumbua.
Unawashauri nini sasa madereva wale ambao wanakunywa viroba?
Nashauri waachane navyo kwa sababu ukiangalia 100% ukitaka kazi yako iwe nzuri zaidi, jitahidi usinywe viroba na kila mtu atakuelewa ni jinsi gani unafanya.
Inatakiwa watu ambao wanatumia vitu hivi wachukuliwe hatua, ambao ndo wanakunywa pombe wakiwa wanaendesha magari au kama ni kondakta kama anafanya kazi wachukuliwe hatua.
Hatua chache kutoka hapa nakutana na waendesha pikipiki za kubeba abiria maarufu bodaboda na kubainisha kuwa baadhi yao ni wanywaji wa pombe aina ya viroba.
Ajali zinakuwa nyingi barabarani, wengine ajali zinatokea, lakini wengine ni za kusababisha wenyewe. Mtu naendesha pikipiki kichwa chako hakiko sawa barabarani humo, ndio maana ajali zinatokea sana sana barabarani humo. Kwa hiyo nawashauri mida ya kazi waache viroba.
Wapo wanaotumia vitu kama hivyo viroba, baadhi ya vijana bangi, na washauri waache, kwa sababu kijana kama kijana inabidi usimamie malengo yako yatimie. Kwa hiyo yani kwa ujumla na washauri waache.
Taasisi ya tiba mifupa MOI inataja kupokea wagonjwa 1311 waliopata ajali mwaka 2014. Kati ya hao ajali 680 zinatokana na bodaboda, huku ajali 631 zikisababishwa na madereva wa magari.
Naweza nikasema labda hata 40% ya madereva ambao sisi tunawapokea wamepata ajali wanakuwa wametumia kilevi. Nikisema kilevi ina include vitu vingi tu. Lakini ambao tumekuwa tukiona wanaongoza kwa madereva ambao wanatumia kilevi sana sana ni wale ambao wanaendesha bodaboda. Kwa kiasi kikubwa hao ndio wamekuja akifika mapokezi ya dharura, wakati madaktari wanamwangalia, of course haijifichi. Kitu cha kwanza unasikia harufu ile ya kilevi alichotumia. Matumizi ya kilevi wakati anaendesha chombo cha moto ni hatari sana, na labda kwa kuwa wao huwa wanasikia tu ajali imetokea, lakini hawafiki hospitali kuja kushuhudia yule mtu wakati sisi tunampokea yupo katika hali gani. Lakini kiukweli nafikiri kama wangekuwa wanapata nafasi ya kuwaona wale wenzao ambao wameumia kutokana na madhara ya kutumia kilevi wakati anaendesha chombo cha moto, nafikiri wangebadilika. Kuna watu wanapasuka vichwa, kuna watu wanapoteza viungo, wanapoteza mikono yote, wanapoteza miguu, na wengine amepasuka kichwa, amepoteza mkono, amepoteza jicho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa, na hiyo ni kwa dereva tu, lakini wapo pia abiria.
Yeye dereva anaweza akatoka salama, lakini kuna abiria ambao pia anawaumiza kutokana na kile kinywaji alichotumia.
Sewahaji ni wodi inayohudumia wagonjwa waliopata ajali zilizosababishwa na vyombo vya moto.
Madereva wenzangu wawe makini barabarani na wasiwe kwamba wamelewa, kwa sababu madereva wengi vijana wanatumia viroba kama ni chanzo cha labda kama kutoa aibu au kujua vizuri, lakini si vizuri, kwa sababu kuna mtu ambaye nilimpakia alilewa na yule mtu alishindwa kutibiwa hata pale Temeke. Ina maana kwamba alipewa drip kwanza flash, alafu ndo atibiwe yule abiria wangu ambaye kama ni rafiki yangu. Ina maana kama na mimi dereva ningekuwa nimelewa kwa siku ile, matibabu nisingeanza kuyapata huduma mbalimbali. Kwa tunapokuwa barabarani kwanza tuwe makini, tuangalie jinsi gani, pia tuvae elementi. Kwa sababu nimevaa elementi, lakini hata hivyo elementi ilipasuka, nikapasuka kidogo kichwani hapa. Kama nisingevaa elementi iliyokuwa ngumu, basi nahisi kama hata kichwa kingepata matatizo.
Na tunawaasa wote wanaotumia vyombo vya moto tukiwemo na sisi wenyewe kwamba ni vizuri kutoa habari au taarifa ambazo ni sahihi, kwamba kweli nilikuwa nimekunywa au kwamba ni kweli nilikuwa nimepata ajali katika mazingira gani. Hii inatusaidia sisi pia kuweza kurahisisha kutoa huduma.
Takwimu za kikosi cha usalama barabarani nchini za mwaka 2014 zinaonyesha kuwa mwaka 2014 jumla ya ajali 14,360 zimetokea nchini zikisababishwa na vyombo vya moto, huku zikiacha majeruhi 14,530 na kusababisha vifo vya watu 3,760. Miongoni mwa ajali hizo 95 zinatokana na madereva kuendesha vyombo vya moto huku wakiwa wamelewa.
Sheria za SUMATRA zinasema kabisa watu ambao wanafanya magari ya biashara, kwa maana magari ya mizigo, magari ya abiria, huyo kabisa hatakiwi kunywa pombe kabisa. Kwa hiyo yeye haijalishi umekunywa kiasi gani. Kwa hiyo unaendesha gari ya abiria au unaendesha gari ya mizigo, hutakiwi kunywa pombe kabisa. Kwa hiyo sheria iko bayana kabisa tu. Mimi niseme kwamba kila mtu lazima azingatie sheria, kwamba sheria inakataza kama unaendesha chombo cha moto kwa maana ya biashara, gari ya abiria, gari ya mizigo, hutakiwi kunywa kabisa.
Wataalamu wa masuala ya pombe wanawaonya madereva wa vyombo vya moto kuacha kuendesha vyombo hivyo huku wakiwa wamelewa kutokana na athari kadhaa zinazotokana na unywaji pombe, ikiwa ni pamoja na kulegeza uwezo wa kuona kwa dereva na kufanya maamuzi sahihi ya utumiaji wa barabara wakati akiendesha gari. Jafari Haniu, Hadubini ya TBC, Dar es Salaam.